Sheikh Muhammad Nasor maiki hii ili aendelee na utaratibu unaofuata. Karibu.
Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, Waislamu wapenzi wa Qur'ani, kama tulivyosema awali, leo tuna neema ya mambo mawili kwa wakati mmoja. Leo Mheshimiwa Mufti ameelekeza database ya uzinduzi wa kutambulika mashehe kwenye maeneo yao popote walipo katika mikoa yao. Yaani akibonyeza tu leo kitufe kwa huo utaratibu, maana yake shekhe fulani eneo gani, akaa wapi, mambo yanakwenda hivyo nchi nzima. Kwa hiyo tunamwomba Sheikh Mataka, mjumbe wa Halmashauri Kuu, aje aidadavue hii hali na hatimaye tutarudisha tena kwa Mpeta ili mambo yaende sambamba. Karibu kaka yangu Alhaji Sheikh Khamis Mataka kwa ajili ya uzinduzi wa hii database kuielezea, na Mheshimiwa Mufti leo ndio atakayezindua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya wal mursalin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amin ya rabbal alamin. Wa ba'd. Samahat al-Mufti al-Sheikh Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, waheshimiwa viongozi wote kwa nafasi zenu, nirejee kuwasalimia salamu ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninalotakiwa hapa ni kuelezea jambo la kanzi data. Kanzi data ni utaratibu wa kuhifadhi taarifa. Hii Waingereza wanaita database. Sasa database au kanzi data ni utaratibu wa kuhifadhi taarifa. Kwa wao wana data ambayo ni jina la wingi wa datum, ambalo si mara nyingi linatumika datum, lakini data ndiyo kiwango cha chini cha utunzaji wa taarifa. Yaani kiwango cha chini cha taarifa ni data. Baada ya data kunakuja taarifa, baada ya taarifa kunapatikana maarifa. Kwa hivyo ni data, taarifa, maarifa. Sasa unapoyapanga mambo yoyote ya maendeleo, ambapo unapotaka kuhudumia umma kwa namna mbalimbali za kimaendeleo na kiustawi, ni lazima uwajue unaowahudumia. Huwezi kuwahudumia watu ambao huwajui. Ndio maana katika upande wengine, katika mambo ya utawala, wanaweka sensa, kwa maana tu ya kupata taarifa juu ya idadi ya watu ambao unataka kuwahudumia, ili uweze kupanga mipango inayowafaa. Msemo maarufu unasema, if you fail to plan, you plan to fail. Kama umeshindwa kupanga, maana yake wewe umepanga kushindwa. Sasa ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubair bin Ali Mbwana ikaandaa mkakati huu wa kuandaa nyenzo za kukusanya taarifa ili kuweza kupanga mipango ya maendeleo na ustawi. Sasa moja ya nyenzo Ni hii inayoitwa kanzi data au database, ambayo inakusudiwa kuweka taarifa muhimu kabisa zinazowahusu walimu wa madrasa, zinazowahusu maimamu, zinazowahusu mashehe kwa ngazi zote, kuanzia ngazi ya msikiti, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na ngazi. Kwa maana linapokuja swali, huyu mnamtambua nani? Huyu ni Abdallah Jafari Msomi. Ikiangaliwa katika database itatoa taarifa zake kwamba huyu Abdallah Abubakar Msomi ni imamu, yupo katika kijiji cha Nampungu kule kusini mwa Tanzania. Kwa njia hii pia itasaidia kuweza kuwaokoa watu wetu na majanga mbalimbali, kwa sababu ukiletewa taarifa database inamtambua kwamba ni kweli mtu wenu, na mtawaambia kwamba huyo tunamjua yuko hapo na mtu wetu, na kitambulisho chake ni namba fulani, kwa sababu kila kitu huku itakuwa tayari. Mnaelewa kwamba ofisi ya Mheshimiwa Mufti tayari ilishaanzisha utaratibu wa kuwapa vitambulisho maimamu na viongozi mbalimbali. Kwa hivyo database inakwenda katika kusaidia kwa ajili ya kupata taarifa zote muhimu ili watu waweze kupangiwa maendeleo na ustawi wao na kadhalika, kukuza kinachoitwa rasilimali watu au human resource. Kwa maana hiyo basi, alhamdulillahi rabbil alamin, jambo zima hili limefanyika kwa gharama kubwa na wataalamu wameyafanyia kazi, na sasa mfumo uko tayari kabisa kwa ajili ya kuendelea na kazi. Leo ni siku ya uzinduzi, kwa maana ya kufahamisha umma uwepo wa jambo hili, na ni matarajio yetu kwamba jambo hili litatusaidia sana katika kutambuana, kujuana na kurahisisha upangaji wa mipango ya maendeleo na ustawi. Mheshimiwa Mufti, tunakushukuru sana kwa kazi hii kubwa ambayo umefanya, kwa sababu dunia nzima hivi sasa inazungumza juu ya information, na information is power. Kanzi data ni nyenzo muhimu za kuwa na taarifa sahihi na za hakika kwa ajili ya maendeleo na ustawi. Basi baada ya kusema haya, Sheikh Musa ni wakati wake sasa, nadhani. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti pamoja na wote mliohudhuria katika hafla hii ya uzinduzi wa kanzidata hii. Kanzidata hii imetayarishwa kwa ufadhili mkubwa wa taasisi ya maulama wa Afrika ambayo mwenyekiti wake ni mfalme wa Morocco, anaitwa Muhammad Muassis Muhammad Sadis lilulama al-Afariqa au Mohammed VI Foundation of African Ulama. Na mufti katika Tanzania yeye ndio mwenyekiti wa branch ya taasisi hii ambayo makao makuu yake iko Morocco. Nimeyasema haya kwa sababu pale kuna bango limeonyesha kwamba Mohammed VI Foundation of African Ulama in collaboration with the National Muslim Council of Tanzania, BAKWATA. Yani Mohammed VI Foundation of African Ulama kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ndio wametayarisha database hii. Lakini database hii inawahusu maimamu wote nchini Tanzania na mashekhe wote, na itaingiza mpaka walimu wote wa madrasa. Atakachofanya hapa mtaalamu wetu kwa haraka haraka atatuonyesha sample ya maimamu. Mathalan sasa hivi tunao maimamu wote wa mkoa wa Kigoma, wote wameingia katika database yetu sasa hivi. Ukibonyeza tu atakuja na sura yake na details zake zote. Na baadhi ya mikoa mingine Dar es Salaam pia tayari baadhi ya maimamu na mashekhe wa kata wameingia katika database yetu hii na mikoa mingine. Nisiseme sana kwa sababu ya naona hapa chief of protocol Anasema unaniibia wakati wangu. Kwa hiyo bwana Mahadi, the floor is yours. Jaribu kufupisha na kuonyesha kitu gani kilicho mbele yetu ili Samaha Mufti azindue. Akishazindua atatupa speech na kuombea dua, mashindano yaendelee.
Masha.
Tafadhali mashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyomaliza kusema Sheikh Matata kwamba database maana yake ni kurahisisha data na kuweza kupata taarifa kwa haraka kwa viongozi wa taasisi. Lengo kubwa la database hii ni kutoa taarifa kwa haraka kwa viongozi wote wa baraza, maimamu, walimu wa madrasa na mashehe ili kuweza kufanikisha harakati za maendeleo. Ina maana kwamba ni rahisi kuwafikia kwa haraka kwa kutumia data zao ziko katika system ambayo itakuwa hapa kwenye mtandao. Ina maana kwamba ukitaka kuwapa information au taarifa viongozi wote, unatumia dakika moja kuwapa ujumbe kwa message moja inawafikia wote walipo. Ina maana ukitaka kuambia mwezi umeandama, unaweza kutumia database yenyewe kuwapa taarifa wakati mmoja watu viongozi wote kuanzia imamu mpaka mashehe wa mikoa. Lakini mbali na hayo ni kuharakisha mipango ya maendeleo kwa kuwasiliana nao katika taarifa mbalimbali za kiutawala. Ili kuwahi muda, nitaonyesha aweze kuzindua rasmi. Hapa database hii anayeingia mtu kama labda ni shehe wilaya labda ya Babati, akiingia inasema jina lake mwenyewe. Nimeingia sasa mimi nimesema jina langu Mahadhi mfano, kwa sababu nimeingia mwenyewe. Akiingia shehe wa mkoa atataja pale mkoa wake. Sasa hapa inaonyesha mikoa yote Tanzania ikiwa hapa kwenye display. Kwa hiyo mtu anaweza akafungua mkoa kwa Dar es Salaam. Ukifungua Dar es Salaam italeta Dar es Salaam, kila wilaya za Dar es Salaam zitakuwa hapa na shehe wa mkoa atakuwa hapa Dar es Salaam. Lakini baada ya hapo ukitaka wilaya ya Dar es Salaam utaifungua, kwa mfano Kinondoni, itafunguka Kinondoni hapa. Ukitaka kata za Kinondoni zote zitakuja pale, utafungua kata yote ya Kinondoni, kwa mfano Kawe, itafunguka hapa na utaona kiongozi wa kata atakuwa pale, wa kata amewekwa. Kwa hiyo nimedrill kuanzia mkoa, ikaingia wilaya, ikaingia kata. Kwa hiyo sasa hivi system imekamilika kwa 100% kuhusu habari zenyewe za kuingiza watu. Baki sasa ni tena kuingiza viongozi. Ina maana shehe yote wa mkoa ataingia pale, ataingiza kwenye system, ataingia wilaya yake, atapata shehe wa kata. Hapa makao makuu wakitaka kupata habari za kata fulani, wanafungua pale, watapata viongozi wote ndani ya kata. Kata watapata msikiti fulani ndani ya kata ile. Kwa hiyo kwa mfano nataka kupata shehe mmojawapo katika system nzima bila kujali kwamba ni mkoa gani. Naweza nikasearch kwa wepesi, mradi jina lake la kwanza nikishaliweka itanipa information za huyo kiongozi. Natoa mfano mmoja tu, view members. Nikija nataka kuangalia members wa database, watakuja hapa ambao wameshaingia. Kwa mfano nataka kutafuta mmoja wapo kama atakuwepo, Mrangi, ngoja tuone Mrangi. Temeke DC, shehe wa kata anaitwa Na ni rahisi kupata taarifa zake zote. Kwa hiyo database hii itakuwa ni ya kisasa na inaonyesha biodata ya kila kiongozi. Huu ni mfano wa mmoja wapo ambao ni sheikh wa kata ya Toangoma. Ningeomba Dr. Sheikh Abubakari Zubeir, Mufti wa Tanzania, aje azindue rasmi database hii. Bismillah.
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم.
Mkoa wa Kigoma,
Ngoja kidogo ajeshe Kigoma.
Uzinduzi tayari na mkoa wa Kigoma umeonyeshwa hadhirini kuangalie.
Mkoa wa Kigoma, wilaya zote za Kigoma ziko hapo. Naona kuna Kasulu, kuna ukifungua hapo Kigoma Magufuli hapa kuna population hapa. Mkoa wa Kigoma, wilaya zote za Kigoma ziko tayari ndani ya system. Wilaya ya Kakonko kwa mfano, ukifungua hapa itafunguka wilaya ya Kakonko na kata zake zote zikiwemo ndani. Kwa hiyo kila mkoa umeshakamilika kuanzia wilaya mpaka kata. Kilichobaki sasa hizi Mufti amezindua leo Dr. Bakari Zubeir kwa ajili ya kuanza kuwasajili viongozi wote tayari. Kwanza, salamu alaykum na shukrani sana.
Asante Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, Rais wa taasisi hiyo ya Muhammad Sadis ya Afrika. Mheshimiwa Mufti, rudi sasa katika mahala pako baada ya kuondoa. Ondoeni vijana hili bango. Masha Allah, kwa baraka ya mwezi wa Ramadhani, kwa baraka ya Qur'ani, kwa baraka ya Mufti mwenyewe, mambo mazuri mazuri ndio hayo yanakwenda. Hakikatan, mwenye macho haambiwi tazama, vitu vya kimaendeleo.